Uko poa na bila shaka utakuwa umesha subscribe channel yangu hii, lakini nikukumbushe tu kudondosha komenti yako jamani. Niambie Mae, mimi nataka uongelee kitu fulani, au kama unahitaji ushauri naweza nikakushauri panapo uwezo wangu. Karibu sana hapa leo nina mada konki konki, yani nikisema konki konki kweli. Nakukumbusha tena, subscribe, comment hapo na mimi nitaiona comment yako, nitakujibu kama inatakiwa kujibu kwa hapo. Lakini kama utakuwa una shida na mimi zaidi ya kibinafsi, unajua kabisa mimi nina shida ya kibinafsi, ninahitaji ushauri wa siri, unaweza ukanicheki kupitia namba zangu 0672217237. Naitwa Mae Kidoti. Tunaenda mapumziko mafupi, tukirudi tunaendelea na mada ya leo.
On my way out, you're in my way. What else can I say? Said I don't play, play no games. What else can I say? You're in my way, in my way.
Leo tutazungumzia habari za wachumba, yani wale ambao wapo katika harakati za kufunga ndoa. Wewe kaka, wewe dada, mnapokuwa katika uchumba msikutane kimwili. Na kama kuna baadhi ya dini tuseme walokole wao, mnapokuwa na mahusiano, mnapokuwa mmependana mpaka mfike kanisani kwa mchungaji, labda mmwambie mchungaji process zifuatwe, lakini hamtakiwi kukutana kimwili mpaka ile siku ya ndoa, yani mmeshafunga ndoa ndo mnakutana kimwili. Labda niwaambie nyinyi ambao mpo katika uchumba, unapokuwa katika uchumba na mtu usikutane naye kimwili, kwa sababu unapokutana naye kimwili ulimpenda ndio kwa muonekano wake wa nje, lakini unapokutana naye kimwili labda kuna kitu kidogo tu kakikuta ambacho kikakufanya wewe upoteze upendo wako kwa yule mwenza wako, ujikute tena humpendi. Aidha unakuta labda ndo chini wa baridi, aidha unakuta mwanaume labda na uume mkubwa, labda unakuta mwanamke naye kule chini kunatoa maji, unashindwa tena kuvumilia kusubiria ile ndoa. Lakini kama ukisubiria ile ndoa ifike, unajua kabisa huyu ni mke wangu mtarajiwa, huyu ni mume wangu ni mtarajiwa. Unapofikia kwenye swala la ndoa, mmefunga ndoa, hata akikuta una mapungufu atayabeba mapungufu yako, kwa sababu tayari mmeshaingia kwenye ndoa. Kama wewe ni mgonjwa unaumwa, aidha ndo uko labda ndo hivyo tena kwenye mapenzi hauko vizuri, au kama mwanaume unakibamia, atajua mimi ninafanya nini ili mume wangu awe katika ile hali ambayo naitaka mimi. Tayari upo kwenye ndoa, hawezi akakimbia. Lakini sio wewe upo tu kwenye uchumba kurupu, ushaenda kushiriki tendo la ndoa na huyo mchumba wako, mume wako mtarajiwa, ushaenda tena kushiriki tendo la ndoa na huyo mke wako mtarajiwa. Kuwa na subira, kuwa mvumilivu. That's why kanisani wanasema hakuna kukutana kimwili mpaka pale mtakapofunga ndoa. Wanajua tu unaweza ukakutana na mambo huko hayaeleweki, ukamwacha mwanamke, ukamwacha mwanaume. Unaanza yeye huyu hajui mapenzi, huyu sijui hajui kuhendo. Kumbe vitu vingine mtafundishana nyie taratibu mnapoingia katika ndoa. Hakuna binadamu asiyekuwa na mapungufu, kila mmoja na mapungufu. Je, unayabeba vipi mapungufu ya mwenzako? Huyu hajui mapenzi, mimi kitandani analala kama gogo. Mfundishe, ndo ameshakuwa kwako, mfundishe. Wewe unayajua mapenzi. Sasa kusema hivyo inamaanisha unayajua mapenzi, mfundishe. Lakini ninawapa angalizo, mnapokuwa kwenye uchumba msianze kushikana shikana, msianze kukamatana kamatana, mimi nakupenda, nenda nitakuoa. Sawa, subiri unioe ndio tukutane hivyo kimwili unavyotaka wewe. Mwingine anampigia simu, mimi si nishakuwa mchumba wako, njoo geto basi. Yeye unaringa ile, unaringa, ushatolewa mahali, unajua hata nikienda hawezi kuniacha. Unaenda, akishakula tu mzigo basi. Na mwingine tena ajifanya, oh, mimi sitaki kuja huko mpaka tutakapofunga ndoa. Mwanaume njoo bwana, hatufanyi kitu chochote. Hatufanyi, hatufanyi. Unajua kweli hamfanyi. Mkifika huko anaanza kukunyonya mdomo, matokeo yake tufanye tu si ni mara moja. Nao unaingia mara moja kweli, mara moja. Mtu anakutana na vitu havieleweki, yaani havieleweki, yaani havitamaniki. Ndoa inakufia hapo. Kwa hiyo angalizo kwa wachumba, mnapokuwa katika uchumba msikutane kimwili, kwa sababu hiyo ni sababu moja kubwa sana ya kufanya mapenzi yenu yaharibike, mapenzi yenu yavurugike na ndoa isiwepo. Sehemu zingine watu wanapokuwa wachumba wanawekewa ulinzi, yaani kuna watu wanakuwa wanawalinda, hakuna kuwa karibu. Yaani hakuna kuwa karibu mpaka ile siku ya ndoa, mnaenda mnajuana huko, kama huyu ana kibamia, kama huyu ana bwawa, kama huyu ana nini, mnajuana huko.
Masuala ya kuwa wachumba afu mnaanza kudokoana dokoana, matokeo yake mtaishia njiani. Hayo kwa leo. Naitwa Maye Kidoti. Niambie wewe ungependa niongelee mada gani mahali hapa, lakini usiache kudondosha komenti yako, usiache kusubscribe channel yangu hii ili uweze kujionea vipindi mbalimbali ambavyo ninakuwa na virusha hapa vya kuelimisha, vya kukuelimisha wewe kaka, vya kukuelimisha wewe dada na jamii kwa ujumla. Tukutane siku nyingine. Bye.
What else can I say? Said I don't play, play no games. What else can I say?